Huyu
Kwa heshima, taja vyuma kwa heshima, watu wengi sana wanatusikiza. Taja vyuma alafu wewe utakuja. Kwa dakika moja tu.
tajiri Mohamed Dewji Mo kwa hisani ya bilioni 12 ambazo ametoa za usajili, huku akiwaweka genge la wahuni pembeni wasihusike na usajili, anasajili yeye na kocha Fadlu Davids, watu hawa wawili.
Kwa heshima. Mchome, sikiliza kwa makini.
Ametoa bilioni 12, amemshusha mchezaji anaitwa Neo Maema. Mamelodi Sundowns tumewambia mchezaji huyu tuuzie, wakasemaje?
Mchome utaongea, Mchome utaongea. Sawa.
Huyu mchezaji hatuwezi kuwauzia kwa sababu
Not for sale.
Mwache aongee.
tunataka tuna malengo naye.
Kaka, uso
Unanielewa vizuri? Tuna malengo naye. Basi Fadlu Davids akamwambia Mamelodi Sundowns, kama hamwezi kutuuzia tupeni kwa mkopo. Ni kweli Neo Maema amekuja kwa mkopo mwaka mmoja ndani ya klabu ya Simba, ana miaka 29, mchezaji mzuri, umeelewa vizuri, kwa mkopo tumelipa ada ya mkopo, unajua kuna signing ya mkopo, lakini tumemsajili mchezaji anaitwa Rushine.
Mwenye umri wa miaka 29. Mangungu oe.
Taja vyuma, taja vyuma dokta.
Rushine tumemsajili miaka miwili kutoka wapi? Mamelodi Sundowns. Lakini mchezaji mwingine Thapelo Maseko, bonge moja mchezaji kutoka Mamelodi.
Ndio huyo anatoboa pua. Ndio huyo ametoboa pua. Ndio huyo alotoboa pua. Ndio
Mchome, ngoja amalize.
Mchezaji mwingine
nimeuliza.
Ngoja amalize kutaja vyuma.
Ndio huyo alotoboa pua.
Alassane Maodo Kante. Alassane Maodo Kante ni mmoja wa wachezaji wazuri.
Eti anauliza, mjibu kwanza, anauliza.
Ndio huyo alotoboa pua.
Sio huyo, huyo anachukua pua ni mchezaji wa Mchome. Huyu wa Simba hajatoboa pua.
Eti twende, twende.
Twende.
Rushine ametoboa pua, ndio huyo.
Huyu Mohamed Dewji Mo amemsajili Faisal Salum Feitoto. Huyu kabisa nini huyu?
Usajili mzuri.
Huyu Mohamed Dewji Mo ametoa hela.
Lakini sio msimu ujao.
Tumekuja fullback namba 3 bora kabisa kwa kutokea.
Amesajiliwa Feitoto.
Feitoto amesajiliwa tayari. Ile jezi namba 6 ambayo unazungumza yenu ni Faisal Salum Feitoto.
Jezi namba 6 ile.
Ndio Hamisi sasa huyu.
Ile kodi inayowasumbua watu.
Mimi natoa, ngoja niwaambie.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Mimi najibu hilo swali la jezi namba 6.
Haya Mchome, twende.
Ile namba 6 ni
Ni nini?
Inawasumbua watu mpaka sasa hivi.
mkataba baina ya Simba na Betway.
Acha uongo.
Betway, BET Way ina herufi 6.
Mchome.
Na ndio maana Simba wakaandika herufi 6.
Mchome, Mchome.
Simba tumevunja mkataba na Mbeti. Uongo kweli?
Na kale kanyimbo ka Kizanzibari,
Ni kweli.
Uongo kweli?
kale kanyimbo ka Kizanzibari.
Ni kweli. Ni kweli.
Anawapumbaza wajinga kama hawa.
Ni kweli.
Hawa.
Huyu nisikilize, huyu acheni kuwadanganya. Simba ni kweli tumeachana Mbet.
Sasa Betway ina herufi ngapi?
Huo ni kweli. Kuna mdhamini mwingine anakuja. Kwani jina la Faisal ni herufi ngapi?
Watu
Faisal jina lake ni herufi 6. Hesabuni uongo.
Faila Sufi.
Sasa hata kuwadanganya watu wewe.
Blaza, uliwahi kuona lini Simba akatambulisha jezi?
Mchome, vyuma vimeshuka hivyo kutoka South Africa.
Blaza, ngoja nikwambie. Hawa wachezaji anawasema hawa.
Chuma hatari hicho.
Mamelodi.
Mamelodi alicheza na Yanga, Mamelodi iko full mkoba. Robo finali kwa Mkapa.
Unaona itetea Yanga huyu Simba kweli.
Sitetei, naizungumzia Mamelodi. Sio, unanielewa? Mamelodi amecheza na Yanga hapo kwa Mkapa na away.
Huyu Simba kweli. Huyu Simba akatamo.
Mamelodi iko full mkoba. Mamelodi amemtoa Yanga kwa mikwaju ya penalty kwa dhuluma.
Ni mpira, ni mpira, mpira.
Sijua Simba, ili niamini Simba kweli ni wanyama. Mamelodi si wana first 11. Kamchukua sijama no Maema first 11.
Ndio Neo Maema. First 11 angalia.
Astaghfirullah.
Namba ngapi?
Nitajie mechi ambayo Maema ameanza.
Hapana, sio first 11. Ngapi? Huwa anajenga anakaga sana.
Sasa Mchome hawa wachezaji ambao wanakuja Simba kutoka Mamelodi.
Anakaga benchi yule. Mara kwenye mechi ya Yanga.
Wasabu.
Sio kweli, sio kweli.
Sabu.
Muongo huyu bana, sio kweli wewe.
Simba Mamelodi first 11 kuna kina Mokoena, kuna Madiba, kuna Aliende.
First 11.
Tunawajua wachezaji wa Mamelodi. Nenda kamchukua fullback Madiba.
Tumemchukua Rushine.
Sabu.
Sio Sabu.
Rushine, sino mtoboa.
Rushine sio Sabu.
Kwanza wewe ni mtu wa Kigoma mwenzangu.
Atobani, atobani, atobani.
Kimila zetu kutoboa pua ni nini?
Atoboa pua. Atobani. Mchezaji wako ametoboa pua.
Katoboa.
Mchezaji wako anatoboa.
Mimi naonesha picha hii hapa. Katoboa pua. Katoboa pua.
Kwani kutoboa pua nini maana yake nini?
We beki. Beki ni nafasi ya mtu mwenye roho mbaya. Wewe roho mbaya gani umetoboa pua?
Wewe Simba kweli wewe? Au sio Simba bana? Wazee au sio Simba bana? Endeni bana, au sio Simba? Au sio Simba?
Bana Mchome, tumalize na Faila Sufi, Feitoto, Feitoto.
Jamani, Faisal ana ndoto ya kuchezea Simba. Faisal ni mchezaji akija Simba mimi mwenyewe nitafurahi. Lakini wachezaji wana phase tatu. Naongea kisomi na kufundisha na wewe dokta wa mchongo. Kuna increase phase.
Mama yangu wewe.
Kuna maintain phase. Kuna decrease phase.
Mama yangu wewe. Uongo decrease. Hicho Kiingereza hakipo.
Ushanielewa? Ushanielewa?
Acha uongo.
Tulia nimalizie. Natoa elimu.
Decrease ya.
Na huyu anisikilize.
Hicho Kiingereza hakipo, umekitoa wapi?
Kuna phase ambayo mchezaji anakuwa ni chini miaka 15 hadi miaka 25. Hiyo ni phase ambayo mchezaji anafanyaje? Kiwango chake kinakuwa. Ukimsajili anaweza akakofa kitu kwenye klabu. Kuna phase ambayo ya maintain phase ni miaka 25 hadi 30. Unaelewa vizuri? Mchezaji ana maintain hapo. Kuanzia miaka 30 kwenda mbele mchezaji kiwango kinashuka.
Sio kweli.
Faisal ana miaka zaidi ya 29.
Sio kweli.
Nani anabisha? Kazaliwa 92 ndio neno lako.
Wewe mchezaji miaka 30 kiwango cha Ronaldo miaka 40 afanye nini?
Kinashuka.
Sawa, lakini sikasajiliwa Msimbazi.
Wapi? Msimu huu.
Dokta amesema wafanye nini asipocheza?
Daza na mdai 500,000.
Kama asiposajiliwa Msimbazi Faisal, mimi nidaiwe milioni 1 na wewe.
Tunakuja pale. Mbona unitoa mimi?
Wewe si umesema hela utaki.
Mimi nikwambia nakupa 500,000, usijisaulishe.
Na akisajiliwa Simba Faisal msimu huu, nachukua 500,000 kwa huyu mdogo wake na Mangungu.
Asiposajiliwa Blaza, mimi kitu nachokia hapa na uhakika nacho.
Nakupa 500,000.
Mimi naongea
Wewe huna uhakika huo bwana, uhakika gani wewe bwana?
Kama Faisal angesajiliwa Simba ningewaambia.
Bwana, ndugu zetu, tumalize na jambo la Chani.
Hivi wewe
Tumalize na jambo la Chani kwa pamoja.
Chani wanafanya hamasa Simba.
Jambo la taifa hili.
Eh?
Jambo la taifa Mchome tafadhali. Kwa heshima. Kwa heshima.
Sikiza nikwambie, Chani, Chani, Chani,
Mchome, kwa heshima. Kwa heshima.
Mimi
Tanzania.
Kwa heshima.
kama Mtanzania nitoe rai wa Tanzania wote nchi nzima waje kuiunga mkono Taifa Stars kwa sababu hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania.
Wallah.
Tarehe 2 mwezi wa 8 kutakuwa na mashindano ya Chani, nafungua open ceremony. Mimi nitakuwepo uwanjani, nadhani na huyu ndugu yangu ambaye ni mkondo
Nini?
Mchome atakuwepo naye uwanjani.
Mimi sio chawa wa Mo, mimi shabiki wa Simba.
Umeelewa chawa Mangungu? Sawa, atakuwepo naye uwanjani.
Kitu nachowaambia
Mje kwa namba nyingi tuweze kusaidia Taifa
Taifa Stars.
kwenye mechi ya Taifa,
Stars.
Kiingilio shilingi 2000.
kwenye mechi ya Taifa Stars,
Yes.
Kwa heshima.
mimi naenda na bango la Mangungu mitano tena.
Kwenye mechi ya Taifa Stars mimi nakwenda na bango la
Mchome, imeisha hiyo. Mangungu ana shida.
It's coming home.
Mangungu ana shida.
Swali la Sufi.
Tanzania Finance it's coming home. Maana yake na nitakuwa na picha ya Faisal jezi namba 6, alafu chini nitaandika kombe linakuja nyumbani la Chani. Itakuwa ni aibu kubwa kuiona kombe limepanda ndege limekuja hapa, alafu sisi kama Watanzania tunaliona linapanda ndege linaondoka. Tuhakikishe kombe hili linabaki hapa Tanzania.
Kombe la shirikisho liliondoka.
Wewe si chawa wewe babu wewe. Wewe Yanga kwanza sio Simba wewe.
Bana, kwa heshima, kwa heshima. Tumemaliza Dr. Mo.
Tumemaliza jamani. Kila heri, tukutane kwenye Chani tarehe 2 mwezi wa 8.
Asante. Asante baba.